Angetutoa humo humo? Nani angetutoa humo kama sio wewe Bwana? Nani angetutoa pale na pale?
Bwana asifiwe sana, mpendwa mtazamaji. Ninashukuru sana tena kwa sababu ya neema kubwa ambayo Bwana amenipatia kupatikana mahali hapa kwa ajili ya kukuletea neno la Bwana, kwa ajili ya kukuletea ujumbe huu ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Mungu wetu yu hai na anatenda mambo mazuri, mambo ya ajabu, mambo makubwa. Mungu akubariki kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Jumapili hii tuko na mtumishi wa Mungu ambaye tumekuwa na revival meetings kuanzia siku ya Thursday. Amekuwa hapa Reverend Timothy Lochipto from Burnt Forest, ametubariki sana, na tunamalizia kesho, atakuwa kwa ibada, atahudumu, na pia baada ya hiyo atakuwa anakamilisha, ana climax revival meeting kuanzia saa 8 hadi saa 12 jioni. Tafadhali njoo mapema ili ya kwamba tubarikiwe pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Na hata hivyo nashukuru wale wote ambao wamekuwa wakija katika revival hizo. Tumekuwa na wakati wa baraka, wakati mzuri. Mungu ametuzungumzia na tumeona watu wakibarikiwa. Kwa siku chache tumekuwa mahali pale. Kwa hivyo karibu katika ibada zetu. Karibu sana katika ibada zetu. Ibada ya kwanza inaanza saa 3 kamili hadi saa 4. Ibada ya pili saa 4 kamili na kuendelea. Mungu anazungumza katika ibada zetu na kuhakikishia, huwezi ingia katika ibada zetu ukatoka bure. Huwezi ingia katika huo mlango wa hekalu hilo na utoke jinsi ulivyokuja, mpaka kitu kifanyike, mpaka muujiza ukutendekee. Huwezi kuja kama ni mgonjwa urudi nyumbani na magonjwa hayo. Huwezi ingia mahali pale umefungwa, urudi nyumbani umefungwa. Lazima upone, lazima ufunguliwe, lazima uwekwe huru katika jina la Yesu. Kwa hivyo njoo mapema na Bwana atakutembelea. Watumishi wa Mungu hawa watahudumu ibada zote mbili, tatu, ya zote tatu, kuanzia asubuhi ibada ya kwanza, ibada ya pili na ibada ya tatu. Kuna kibali kiko pale na Bwana atatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Naitwa Askofu Blessed Noah wa kanisa la Ministry of Peace Church. Tunapatikana Chebarus Kimumu Estate hapa Eldoret. Tunakukaribisha sana wewe mtu wa baraka. Mungu akuinue na kutende mema. Nashukuru wale wote wamekuwa wakipiga simu kwa sababu wanahitaji maombi. Watu wamepona. Watu wamepona na wamefunguliwa. Endelea kupiga simu, nitumie ujumbe, nikuombee, nikushauri na Bwana atakubariki sana. Kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 9 niko ofisini pale kanisani na wahudumia watu. Njoo kama una jambo ambalo ungependa tushiriki pamoja, njoo tuongee na kisha tuombe, tushauriane na Mungu atajibu maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 23 nao mstari wa 12. Matendo ya Mitume 23 nao mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Mstari wa 13, na hao waliapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. 14, nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa watu hawa. Naomba Bwana wabarikiwe. Neno hili liwe na upenyo, neno hili lipate nguvu na kibali ndani mwao. Asante kwa sababu watu hawa watabarikiwa na neno hili. Nitumie Bwana katika jina la Yesu, ninaomba hata na kuamini. Amen. Tunapata mtumishi wa Mungu hapa ambaye ni Paulo, Na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume anakiandika Paulo huyu. Kulikuwa na watu ambao walitaka kuangamiza maisha ya Paulo, kwa sababu Paulo pale nyuma alikuwa muuaji. Paulo ukifuata historia yake, alikuwa anaua manabii wa Mungu, anaua watu ambao ni mitume, anaua watu ambao wanahubiri habari ya Yesu. Yeye kazi yake ilikuwa ni kutafutana na yeyote ambaye anasema nimeokoka, yule ambaye anasema niko na Yesu ndani mwangu, yule ambaye anasema Bwana asifiwe, yule ambaye anaombea watu, yule ambaye anahubiri kama vile anavyohubiri hivi. Kazi ya Paulo hakutaka yeyote ambaye anahubiri habari ya Yesu aishi. Alikuwa anaangamiza, anaua. Kwa hiyo Paulo alikuwa na historia ya uuaji. Lakini wakati aliitwa katika huduma, tunapata kwamba Paulo anakuja, anakuwa yeye hata ndiye anaandika vitabu vingi vya New Testament, anaandika vitabu vingi vya Agano Jipya. Anabadilishwa kuwa Sauli, anapewa jina mpya, anapewa jina laitwa Paulo. Kwa hivyo wakati anahubiri, ameendelea anafanya kazi ya Bwana. Ikafika siku moja, Biblia inasema kwamba Wayahudi wakajipanga, wakafanya mikutano ya kuangamiza maisha ya Paulo. Hey, hawajui Paulo huyu yeye ndio alikuwa anaangamiza hao. Yeye wamesahau Paulo ndiye alikuwa muuaji mkubwa. Wamesahau ni Mungu aliyaisha moyo wa Paulo na akamwokoa. Na ile kazi alikuwa anafanya kazi mbaya ikageuka ikawa kazi nzuri ya Mungu. Biblia inaniambia kwamba hao watu wakapatana, Mafarisayo wakapatana ili ya kwamba waangamize maisha ya Paulo. Wakafanya mikutano, wakaongea jinsi Wayahudi hawa jinsi watakavyomaliza huyu mtu anaitwa Paulo. Maana huyu ni mtu wa Mungu. Maana Paulo huyu ameleta habari njema. Maana Paulo huyu amebadilisha maisha ya watu. Maana Paulo huyu ameokoa maisha ya watu. Wakaona jambo la kufanya, wakaitana. Wayahudi wakaitana. Na Biblia inasema ya kwamba wakafanya mapatano. Wacha nikwambie kitu usiku wa leo. Wakati adui anataka kukumaliza, wakati wanapanga vitu kinyume na wewe, huwa wanafanya mikutano na wanapatana mpaka lazima waingia katika agreement ya kukuangamiza. Hawawezi kukumaliza kama hawajakubaliana. Lazima waketi chini wafanye mikutano ya kwamba huyu nataka tumsukumia magonjwa haya, huyu tunamsukumia spirit ya ajali, huyu tunamsukumia spirit ya divorce. Ujua kwamba mapatano yamefanywa mahali. So Wayahudi wakaketi chini, Biblia inasema kwamba wakafanya mapatano. Na Biblia inasema kwamba asubuhi ilipopambazuka walirauka mapema ili kwenda kufanya mapatano. Wacha nikwambie, hata mapepo wanaamka mapema kwenda kufanya mikutano kinyume na watu wa Mungu. Maroho chafu huwa zinafanya mikutano mapema ili kwenda kuharibu maisha ya watu. Watu wa Mungu, sikia, tuache usingizi, tuache kulala, maana the moment tunalala, mapepo na watu wabaya walio kinyume na sisi wanaamka mapema, wanafanya mikutano ya kuangamiza huduma, wanafanya mikutano ya kuangamiza biashara zetu, wakati sisi bado tunang'orota. Sikia, mapepo hawalali. Watu wabaya hawalali, wanafanya mikakati zao ya kutumaliza. Watu wa Mungu, itabidi na sisi pia tuamke mapema, itabidi na sisi pia tuchomoke mapema, tusilale, tuachane na usingizi. Kama vile Wayahudi walipanga maneno kinyume cha Paulo, Na wakaamka mapema ili ya kwamba waende wakubaliane. Na sisi pia tusilale, tuamke mapema, tukubaliane ya kwamba wote walio kinyume na sisi, wote walio kinyume na huduma, wote walio kinyume na ndoa zetu, wote walio kinyume na kazi zetu hawatafanikiwa. Lazima tuagree, lazima tukae katika roho moja, lazima tukubaliane. Hatuwezi tukashinda vita kama tumetengana. Hatuwezi kushinda vita kama kila mmoja ako katika wazo lake. Ni lazima tuweke mawazo yetu pamoja. Na Biblia inasema kwamba kulipopambazuka Wayahudi wakafanya mapatano. Kulipopambazuka Wayahudi wakafanya mapatano. Walipatana mapema, walikubaliana mapema, wakatembea mapema, wakaketi chini kwa baraza mapema, wakaongea. Walipofanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Wakafanya kiapo, wakamake vow ya kwamba sasa Paulo huyu hatutakula wala hatutakunywa mpaka Paulo auawe, mpaka Paulo amalizike, mpaka Paulo tumweke kwa jela, mpaka Paulo huyu aende ndani tumweke pingo, hatutakula wala hatutakunywa. Unasikia? Wamepatana. Unajua nini watu wa Mungu? Kuna nguvu katika kutokukula na kutokunywa. Na just imagine Paulo ni mtu mmoja na hawa Wayahudi ni wengi. Anasema huyu mtu mmoja atatushinda namna gani? Huyu mtu mmoja atatuweza kwa njia gani? Hatutakula, tutaamka mapema, tufanye mapatano. Halafu mapatano haya hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumumalize Paulo. Wewe mtu wa Mungu sikia, usicheze na adui. Adui yako na mambo ambayo anapanga kinyume na huduma yako. Adui yako kinyume na afya yako. Anaamka na wanapatana. Sikia, hata mapepo na mashetani wanafunga na kujinyima chakula. Wanaacha maji, wanaacha vitu vyote, hawakuli ili wakuangamize. Na wanatumia wanadamu ili kumaliza maisha yako. Hawa wanadamu wale wamekuwa assigned kuja kuleta attack kwa maisha yako. Wanafika mahali wana sacrifice. Hawakuli wala hawanywi chochote, na wanafanya mapatano na kuzimu ya kwamba wewe mpaka umalizike. Sikia mpendwa, itabidi ubadilishe pattern yako ya maombi. Itabidi ubadilishe pattern yako ya kuamka na kutafuta Mungu. Itabidi ubadilishe pattern yako ya kukubaliana na Mungu katika hali ya kupigana na mapepo. Maana ukiendelea na pattern ambayo uko ndani, ukiendelea na hali ambayo uko ndani, ukiendelea vile unaendelea kulala, ukiendelea na vile wewe unachelewaga kanisa tu, yani unaamka Sunday tu na wewe unaanza kufua nguo. Yaani unaamka tu Jumapili na unaona tu leo wacha nianze kuosha nyumba, nianze kutoa cobwebs. Unaamka tu Sunday unapeleka gari garage. Unaamka tu Sunday, unasema wacha hata mimi mwenyewe leo naenda kuosha hii motorbike. Unavaa kinyasa, unachomoka, unaenda kuosha motorbike my friend. Hey, unaamka tu Sunday wewe ndio unaenda kuosha gari, huna haraka. Unaweka volume ya juu ya muziki na unabeba familia yako. Yaani mnaenda kujienjoy mtoni. Unaamka tu Jumapili, siku ya mkutano, hiyo ndio siku unachomoka na familia yako na unapeleka outing. Unasema unajua familia ni kitu ya maana sana. Unaamka tu mapema wakati Jumapili watu wanaenda kanisani, wewe unaamka unaambia leo naenda kuanulia mbuzi choma na chips na kuku ile inapiganga somersault ikienda round namna hii. Yaani familia isikie mzuri. Yeah, unaambia unajua mshahara tulipata jana. Na hapo ndipo watu wa Mungu tunapigwa na shetani. Hapo ndipo shetani anapata nafasi ya kutuweka zero.
Ya motorbike na gari imegeuka sasa ndio inakutoa katika uwepo wa Mungu. So Biblia inasema kwamba walipatana mapema na wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumumalize. Watu wengi leo wamemalizwa makanisani. Watu leo wamemalizwa kibiashara. Maana mapepo walifanya maagano wakakubaliana hawatakula, watafunga, hawatakunywa, watakaa, watafanya dry fasting. Watafanya kitu kinaitwa fasting ambayo hawakunywi maji wala hawali hata labda mate hawamezi, ili wewe ugongwe. Moto wa Mungu sikia, nimekuja leo kubadilisha kila pattern ya mapepo, kila mipango, kila kazi ya shetani ambayo amepanga na kinyume na wewe, kila mapatano waliyepanga, kila maongezi waliongea, kila mambo walisema eti ya kwamba wanaongea kinyume na wewe ili ya kwamba wakuangamize, kama vile walipanga kinyume na Paulo. Ninakutabiria leo, ninaomba ya kwamba Bwana akuepushe, akutoe katika network yao. Ninatangaza leo hiyo network hiyo ambayo wanaweka ili ya kwamba wakuone ya kwamba uko hapa, eti hawatakula hawatakunywa ndio wapate nguvu ya kukumaliza. Ninatangaza leo hawatakuona, hawatakufikia, hawatakushika, hautakufa wewe, wewe utaishi, hautaangamia. Maana kuna Jehova, kuna mfalme wa falme, kuna Mungu ambaye amesema niteni nitaitika, hata kama watajipanga kinyume na wewe, hata kama wataongea mambo kinyume na wewe, hata kama watafanya vikao, hata kama watafanya dry fasting, hata kama watakataa kukula, watakataa kukunywa, eti mpaka wakumalize. Ninatangaza leo kila mipango, kila vikao, kila maneno mabaya wanayopanga kinyume na wewe iwarudie wenyewe. Nasema iwarudie wenyewe, narudia tena, iwarudie wenyewe, waangamie wenyewe, wakufe wenyewe, wakufe wenyewe katika jina la Yesu. Wamejaribu sana, najua wamejaribu sana, wamejaribu waone ya kwamba wewe umeisha. Wamejaribu sana, wanataka kuona afya yako imefika mwisho. Wamejaribu sana, wanataka kuona umezikwa. In the name of Jesus, natangaza utazikwa katika jina la Yesu. Wewe ambaye umewekewa wanted ya kwamba hautaishi, natangaza utaishi in the name of Jesus. Wakati fulani hivi majuzi, mapepo wakawa wanapiga nduru wakiondoka wakienda pale kanisani, na nikawa nawachomoa kabisa, nikiwa nimekasirika, maana wanatesa watu wa Mungu. Kumbe mapepo wanaandika chini, huwa wanakaa chini, wanafanya mipango, wanaandika chini, wanasema huyu hatafika next year, wanasema huyu hatafika mwezi wa 8, lazima wamekufa. Mpaka wako na tarehe, wako na siku, wako na masaa, wako na mwaka, wako na mwezi ambayo utakufa, ambayo inasemekana ya kwamba hautaishi. Mapepo wanajua, wamekaa chini, wamepanga. Tulipigana nayo mapepo, nikayakemea kwa jina la Yesu. Kitabu cha Luka 9 kinasema ya kwamba we have been given power and authority over all demons to cure diseases and to heal the sick. Over all demons. Tumepewa mamlaka juu ya mapepo wote. Hakuna pepo iliyo juu yetu. Mapepo yako chini, marozi iko chini, uchawi iko chini, giza liko chini, kifo kiko chini. Sisi tuko juu. Watu wa Mungu sikia, tuko juu. Haijalishi wa mikakati wamepanga, haijalishi maadui wamepanga nini, haijalishi Wayahudi wamepanga nini, walipanga kinyume cha Paulo, lakini sikiliza, tuko na mamlaka juu yao, na kama sisi tuko juu, haya mamlaka yao Chini, na kile kitu tunafanya ni kukanyaga, kile kitu tunafanya ni kuwamalizia chini. Sikia, hatutaangamia na hatutakubali kuangamia, hatutakubali kufinyiliwa chini. Sisi ndio tunafinyilia chini mapepo, mapepo hayatatufinyilia chini. Wakapanga kinyume, wakasema tutakula. Sikia, hiyo chakula hawatakula, na ni kweli hawatakula, maana watakufa. Watakufa kwa njaa, watakufa kwa kiu, watakufa kwa sababu hawana afya na magonjwa yataingia, wenyewe wataangamia, wewe utaishi. Sikia, utaishi katika jina la Yesu. Wakikutafuta kwa network, wanapata wewe una exist. Na wakijaribu kurusha, wanakutana nguvu za Mungu zimekulinda. Wanakutana Mungu ako na nguvu kuliko wao. Maana tumepewa hizo nguvu za Mungu na mamlaka. Maana tukiwa katika mamlaka, tunaweza kutabiri jambo lolote, tunaweza kusema jambo lolote na linatendeka. Na ndio sababu tunasema leo ya kwamba hao watu waliokuendea wewe kwa waganga na wachawi, leo tumekuja kwa nguvu za Bwana. Tumekuja kuwatabiria kwamba siku zao zimefika mwisho, siku zao zimehesabika, siku zao ziko numbered, na leo hii hawataishi katika jina la Yesu. Walipanga kinyume. Sikia katika mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40 waliokuwa wanaapa pamoja. Huyu anaapa anasema tutamaliza, huyu tena anaapa anasema tutaua, huyu anaapa anasema asiishi, huyu anaapa anasema sitakula, ninafunga, ninaomba, ninaomba ya kwamba Paulo asiishi. Walikuwa watu 40. Sikia mtu wa Mungu, haijalishi wako watu mia ngapi, haijalishi madui wako wamejipanga watu mia ngapi, haijalishi ni 50 ama ni 40 kama Paulo. Kuna mfalme wa falme ambaye ni mmoja tu, ako ndani mwetu, na kwa sababu ako ndani mwetu, hawa maadui hata waongee nini, hata waongee mikakati ngapi, hata waitane wangapi, wewe mmoja uko na Mungu, wewe mmoja uko na mfalme, wewe mmoja una uwezo, wewe mmoja una power. Natangaza juu yako, hawatakufikia, hawatakuweza, hawatakuangusha, hawatakuua, kwa sababu uko na mfalme aliye juu ya kila kitu, aliye juu ya mipango za wanadamu, aliye juu ya mipango ya mashetani, aliye juu ya mipango ya watu walio na vikao kukuongelea, kukuangamiza. Sikiliza, hautaangamia, hautaangamia, utaishi, hautaangamia, utaishi, hautaangamia. Hiyo watoto utalea, hautaangamia. Hiyo kazi utaifanya, hautaangamia. Afya yako inaongezeka, hautaangamia. Kuna Jehova Bwana, hautaangamia. Tunamtumikia Mungu ambaye anaishi milele, hautaangamia wewe. Hata kama umekuwekea vitisho, wamesema wewe ulituharibia vitu zetu. Sikiliza mtu wa Mungu, usiogope, endelea kuharibu hizo vitu, endelea kukanyaga hizo vitu, endelea kuomba zaidi, endelea kurusha moto wa Bwana, iteketeza vitu zao, iteketeza kazi zao. Wewe ni mwaminifu, Mungu anakupenda. Sikia, utafanikiwa kwa jina la Yesu, utaishi katika jina la Yesu, utaenjoy maisha unapomtumikia Bwana. Sikiliza hapa, wakajipanga watu 40 against one person, against Paul, ili Paulo akufe asiishi. Watu 40, Paulo yuko peke yake. Sikiliza, ukiwa na Mungu wacha uoga. Paulo hakuogopa. Ukiwa na Mungu usitetemeke, usikuwe na shida yoyote wakati Mungu ako pamoja na wewe. Wakati unatembea na Mungu, kuna nguvu za kipekee, kuna nguvu ambazo unazipokea ambazo wanadamu wengine hawana. Maana nguvu za Mungu zinashinda nguvu za shetani. Nguvu za Mungu ziko juu ya maroho. Nguvu za Mungu zinaweza kukomboa. Nguvu za Mungu zinaweza kufufua wafu waliokufa wote. Nguvu za Mungu zinaweza kuwafufua na wainuke na waanze kuongea tena, waamke na wakuwe huru tena. Mtu wa Mungu sikia, watu 40 ni nothing before God. Kama wako na maneno wanapanga kinyume na wewe, Mungu peke yake anaweza kupatia nguvu wewe mmoja peke yako. Utawaangusha, utaangusha jeshi lao, utaangusha mipango zao, utaangusha mikakati zao. Watabaki wakiregret, wakijiuliza, jameni, Huyu mtu alifanya nini? Jameni, huyu mtu tulifikia tumeua, huyu mtu tulifikia tunazika, huyu mtu ametutesa kwa hii area sana, huyu mtu anaomba sana. Hey, wacha tumrushie magonjwa ya kansa. Huyu mtu anaomba sana, wacha tumrushie magonjwa ambayo yanaleta vidonda kwa tumbo. Huyu mtu anapiga makelele hapa, wanafanyaga vikao. Sikia, hata wachawi wanaendanga wanafanya vikao usiku, wanakutana mahali na wako na mkubwa wao yule ambaye anawaongoza, wako na mkubwa wao yule ambaye akipiga firimbi wanachomoka, wanakuja wakiwa uchi, wanakaa chini, wamekuja na list. Kila mchawi amekuja na list yake, anasema huyu mimi sitaki aendelee, huyu akipanda mahindi kwa shamba isizae. Oh my God. Huyu watoto wake wakienda shule wasifanikiwa katika masomo yao. Huyu watoto wake wakienda shule wasiendelee. Huyu wasipate kazi. Huyu wasichana yake ako na wasichana warembo sana, hawa wasichana wasipate wanaume, na kama watapata, wakipata watoto hawataishi, hawa watoto watakufa. Sikia mtu wa Mungu, tuko na mfalme wa falme. Hey! Mipango ya wachawi yote tunaachilia moto wa Bwana, tunaachilia moto wa Yesu, inaharibu na kuchoma hizo makaratasi wameandika, hiyo listi ya majina ya watu yoyote tunaongoa yote katika jina la Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunabomoa mipango ya shetani katika jina la Yesu. Sikia mtu wa Mungu, sikia mtu wa Mungu. Na wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo, tusionje kitu hata tumue Paulo. Mpaka walienda kwa wakuu wa dini wakasema, tumekula kiapo, tumekula kiapo, hatutakula hatutakunywa mpaka tumuue Paulo, mpaka tumuue Paulo. Mtu wa Mungu sikia, haijalishi watakula viapo, haijalishi watatoa sacrifice kwa madevo, haijalishi watapeana ng'ombe ama mamilioni ya pesa ama watauza mashamba, hiyo ni hasara kwao. Tuna Mungu ambaye anakomboa bure, tuna Mungu ambaye anarejesha bure katika jina la Yesu. Natangaza urejesho katika jina la Yesu. Hata kama walikaa viapo wakafanya, wakakula viapo, haijalishi wameenda kwa wakuu wa aina ngapi, haijalishi wameenda kwa wakuu wa wapi na wapi na wapi, mpaka wamejieleza kule wakisema hatutatulia mpaka tukumalize. Sikiliza, haumaliziki wewe, haumaliziki wewe, uko na mfalme wewe, wacha wasiwasi, uko na Mungu ambaye anakulinda wewe. Wachanga kujiona ya kwamba uwezi, wachanga kujiona ya kwamba wewe ni duni, wachanga kujiona ya kwamba eti wewe ni maskini, eti wewe hauna chochote, eti wewe hauna sauti, sasa hutasikizwa. Sikia mtu wa Mungu, kuna Bwana wa Bwana akiongea ndani mwako na kubalika, akiongea ndani mwako na kubalika. Nasema akiongea ndani mwako na inua, akiongea ndani mwako na pona, akiongea ndani mwako hata kama hauzai unazaa, akiinuka ndani mwako maadui wote na viapo vyao na vikao vyao na vows zao na covenant zao inakuwa ni zero, haikuwi na maana yeyote, maana Mungu ako upande wako. Kubali Bwana akusaidie. Walijaribu na Paulo, lakini sikiliza mtu wa Mungu, Mungu alimfunika mtu wa Mungu, alimfunika Paulo, akamuinua Paulo. Wakajaribu, wakafika mwisho, wakajaribu hawakumaliza, wakaweka kwa jela, wakamfungia pale, wakamfunga na pingo. Lakini sikiliza, hiyo pingo ile katika yenyewe, wakampeleka pale hata kwa wakuu wa mji, wakampiga viboko, lakini sikiliza, hakukufa. Wakajaribu, wakamweka kwa jela, hiyo jela Paulo akaimba, mwangaza ukashuka, mwangaza ukaingia, hapo akamweka kwa jela ili wampige mahali pale wamwangamize. Sikiliza, hata walinzi wenyewe walilala na Paulo halali, wakamweka kwa jela, wa Paulo akaimba akaabudu Bwana. Sikiza, mahali pale earthquake ikashuka, earthquake ikashuka, ikatetemesha, kwa sababu mtu wa Bwana amebeba upako, kwa sababu mtumishi wa Mungu amebeba Mungu.
Sikiliza, ukibeba Bwana umebeba earthquake. Wakati wanakuguza, mapepo ikikuguza unatingiza. Wakati Paulo walitaka kummaliza, alikuwa na Jehova, wakataka kummaliza lakini hawakuweza. Hata pingo aliyokuwa amefunga ili katika yenyewe bila kutafuta funguo, ili katika yenyewe bila kukata nakso, ili katika yenyewe, maana kuna power ambayo mfalme wa falme ameweka juu ya Paulo. Sikiliza mpendwa, hata kama atakutafuta, kuna power ambayo Bwana Mungu wanaweka juu ya watu wake. Sikia, alipokuwa mahali pale, milango zenyewe zilifunguka bila kutafuta kifunguo, ilitetemeka na ikafunguka yenyewe. Natangaza leo milango zako zifunguke, na kutabiria leo njia zako zifunguke. Ninakuombea leo, hata kama umefanya vikao, wanashangaa, watabaki wameshangaa, watabaki vinywa wazi, maana milango yako inafunguka leo, maana mwangaza yako inashuka leo. Hata kama ni usiku, giza litaondoka na utafanikiwa. Ninakuombea leo ya kwamba hata kama walijaribu kukufunga kwa pingo, wakasema wewe umesoma hautapata kazi, hiyo pingo inakatika na unapata kazi. Hata kama walisema utakufa kwa ajali, hiyo pingo ya ajali inakatika katika, utaishi vizuri. Wakisema ya kwamba eti wewe utasukumiwa na kansa, eti itakumaliza, hiyo kansa inakauka, unapokea uponyaji, maana kuna Bwana, kuna Mungu wa miungu, anatenda maajabu, anatenda makubwa, anatenda mambo mazuri. Huyu Yesu anaweza, ni mfalme wa falme, hawatakuweza. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Bwana akubariki sana. Asante kwa sababu ya kukaa mahali pale na kupokea neno la Mungu. Kuna mfalme wa ajabu ambaye anatenda mambo mazuri na amekukumbuka usiku wa leo. Usiogope, yeye anaweza. Wewe ambaye haujaokoka, inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi nakubali, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika leo kwa kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo nimeokoka, kwa jina la Yesu ninaokoka hata na kuamini. Sema amen. Wewe ambao ni mgonjwa, wewe ambao umefungwa, wewe ambao unahisi ya kwamba kuna mipango maadui wanapanga kinyume na wewe, kuna mambo ambayo hayaendi, unajaribu vitu vinafungika, inua tu mkono wako tuamini Mungu pamoja. Ambao unahitaji muujiza wowote ule, iwe ni uponyaji, iwe ni urejesho wa ndoa, iwe ni kazi, iwe ni pesa, iwe ni school fees ama rent, kuna Mungu. Wewe ambaye hata uko na kesi pale kotini, kuna Mungu ambaye anaweza kukupigania sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaharibu kila mipango ya giza. Walipanga kinyume na Paulo, hawakufanikiwa, hawakuweza. Natangaza leo watumishi wako hawa wameinua mikono, wengine wamepangiwa ya kwamba watakufa kwa magonjwa mabaya, wengine wamepangiwa watakufa kwa ajali, wengine ndoa isisimame, wengine wasipate kazi, wengine wasifanikiwe kwa mashule, wengine migongo iwaume, wengine miguu iwaume, wengine wasipate watoto. Najua kuna vikao vimefanywa vingi, wengine wamesukumia mapepo inakunywa damu yao, wengine wamelazwa hospitali. Natangaza leo, ninaondoa magonjwa yote, naondoa mapepo yote, ninaingiza kuzimu, ninakatakata kila mipango ya giza, ninasambaratisha vikao vya maadui yote katika jina la Yesu. Bwana uliyesimama na Paulo, simama na hawa mama, simama na wazee, simama na watoto, simama na vijana, simama na huduma, simama na kazi, simama na afya na chochote unahitaji. Natangaza pokea katika jina la Yesu. Asante Jehova Mungu, maana umesikia na umejibu maombi haya. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Wewe ambao umeokoka unatafuta kanisa la kuingia ndani, tunaitwa Ministry of Peace Church. Naitwa Ministry of Peace Church, tuko Chebarus Kimumu hapa Eldoret. Karibu katika ibada zetu. Wewe ambao unatoka maeneo ya Eldoret yote, popote unanitazama, njoo tubarikiwe pamoja. Unaweza piga simu, nambari ya simu iko pale kwa skrini yako pale chini, piga hiyo nambari ya simu na utabarikiwa. Je, ungependa kusupport kipindi hiki? Unaweza kutuma chochote ambacho Bwana amekuwezesha na Mungu atakubariki sana ili kazi ya Bwana iweze kuendelea mbele. Ungependa maombi ama counseling, piga hiyo simu na nitaongea na wewe. Nitafurahi sana kuongea na wewe. Je, ungependa kuja ofisini tuongee pamoja na nikushauri na nikuombee?
Njoo siku ya Jumatano saa 4 hadi saa 9 utanipata ofisini na itakuwa ya baraka sana katika jina la Yesu. Karibu kwa ibada zetu siku ya kesho, usikose. Tunamalizia revival meeting na Reverend Timothy Lochipto, tutakuwa mahali pale. Njoo tubarikiwe kuanzia mapema kabisa. Njoo usikose nafasi. Nakwambia watu wanakuja mapema, nafasi itakosekana. Njoo upate kiti chako, uketi chini na ubarikiwe na sisi, na Bwana atakutendea katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Wewe ni wa baraka. Wewe ni Mungu akutumie na akuponye katika jina la Yesu. Kanisa la Ministry of Peace, nawapenda sana. Endelea kusimama na huduma, endelea kusupport na Bwana atatenda mema. Ninawaombea kwa jina la Yesu. Na kuaga nikisema Bwana akuinue, akutembelee, maadui na mikakati imesambaratika kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Nani angetutoa humo humo? Nani angetutoa humo kama sio wewe Bwana? Nani angetutoa?